Mwanzo kabisa mwa movie yetu tunamuona jamaa mmoja hivi akitaka kujinyonga, na kabla hajafanikiwa na lengo lake tunamuona pia kuna mdada anamwahi na kumzuia. Tunamuona jamaa analalamika kuwa hana ada, maisha yake pia yamekuwa magumu sana, kwamba kila kitu kimekwama kwenye maisha yake. Ila tunamuona huyu dada anamtia moyo na kumwambia kwamba usijali, usifanye hivyo bana, ukifanya hivyo nitaumia sana. Mshikaji anaitwa John na huyu dada anaitwa Sara. Basi tunaona Sara anamwambia John kuwa yeye anamsave kama naira 400,000 hivi kwenye akiba yake, na anamwambia John kuwa atampatia hiyo pesa ili atatulie changamoto hasa kulipa ada. John anasema kinne bado haitoshi, kwamba bado anahitaji 400,000 zaidi, kwamba hana namna ya kupata hiyo 400,000, maana hakuna hata ndugu wala jamaa rafiki ambaye anaweza akampa hicho kiasi cha 400,000. John analalamika na kunungunika pia, hakuna mtu anaweza kumpatia hiyo 400,000, maisha yangu ni magumu sana na ananikatisha tamaa, hakuna mtu ambaye anaweza kabisa na kuondoka kwa hasira. Basi baadaye tunamuona mwanadada anaitwa Sara anatoka kwenda kumshirikisha rafiki yake. Kikubwa ni kutaka kumuuzia begi pamoja na viatu vyake. Rafiki yake anamuuliza, kulikoni hadi bado unataka kuuza hivyo viatu? Sara anamjibu anataka pesa ili ampe John akamalize kulipa ada chuoni. Rafiki yake anasema hapana bana, yani yeye hana hiyo pesa ya kununua vitu ambavyo Sara anataka kumuuzia. Anaweza akamwelekeza kwa mtu mwingine kwenye mji wao ambaye pia labda anaweza akamkopesha Sara. Kusikia hivyo anaona ndio fursa ya kupata fedha anayoitaka na anatimka mbio sana kwenda huko anakoweza kukopa. Basi tunamwona Sara pia anaonana na mnunua viungo. Inaonekana Sara pia aliikosa ule mkopo kule alikoelekezwa na rafiki yake. Tunamwona Sara anampa mnunuzi viungo details zote za afya yake. Mnunua viungo anaonekana pia kutaka kugoma kabisa, maana anaona kuwa damu ya Sara ni kidogo sana, ila Sara anasisitiza kwamba yeye yuko tayari pia kudonate figo yake kwa namna ambavyo anahitaji hiyo pesa kwa haraka. Noma sana. Tunaona Sara anarudi nyumbani anakoishi na John. Inaonekana kwamba amechoka mno na mkono wake kauweka tumboni, tayari katolewa figo. John anaonekana pia ametulia pale home, anamuuliza vipi, mbona kama unaonekana kama umechoka sana namna hiyo? Sara anamjibu kuwa hakuna tatizo, kwamba anahitaji tu kupumzika na kila kitu kitakuwa sawa. John anaonekana pia kutojali zaidi. Sara anamwambia John angalie kwenye simu kwa kuwa kuna kiasi cha fedha kitakuwa kimeingia sana. John kutazama kwenye simu yake anashangaa sana kuona kwamba kuna kiasi kikubwa sana cha fedha kimeingia kwenye simu yake. John anashangaa sana, wewe fedha hizi zote umezipata wapi? Mbona kama pesa nyingi sana? Sara anamwambia kwamba kuwa swala la muhimu ni John aende kulipa ada na kesho siku hiyo ndiyo ilikuwa ni deadline ya kulipa ada. John anakubali na kwenda kulipa ada. Tunamwona Sara akiwa na ndoo mkononi anatoka chumbani kuelekea maliwatoni. Kabla hajafika maliwatoni anaanguka chini. Kwa bahati nzuri rafiki yake alikuwa ameshafika na kumsaidia kurudi chumbani. Rafiki yake anamwambia, kwa nini umejifanyia hivi ili tu kumsaidia John? Wanaume wenyewe mbona kama hawaaminiki? Sara anamjibu kuwa yeye anamwamini sana John na kwamba kuna siku ambayo mambo yao yatakuwa sawa tu na John hawezi kumsahau sana, watakuwa wanaishi maisha mazuri sana. Ila rafiki yake anaonekana kama kutoafiki kabisa mtazamo huo. Tunamwona siku nyingine John anarejea nyumbani na mpenzi wake Sara huku akiwa na furaha sana kwa kweli. Wanakaa wakizungumza. John anamwambia Sara kuwa amepata kazi kwenye kampuni maarufu sana ya sheria na anamuonesha Sara barua yake ya kuita kazini. Sara anaisoma na anafurahi sana kuliko hata John mwenyewe na kusema wow, hii ni kampuni maarufu sana kisheria katika jimbo letu. John anasisitiza si ya kampuni maarufu sana kwenye jimbo letu. John anasema hatimaye naenda kuishi maisha ya ndoto yangu. Sara anasema kwamba hatimaye tunaenda kuishi maisha ya ndoto zetu. Yaani hadi hapa John anaonekana kwamba anapiga hesabu yeye mwenyewe tu kwenye ndoto zake, wakati Sara amepiga hesabu wote wawili. Umeona kwamba hapa John amepiga hesabu yeye mwenyewe tu, lakini Sara amepiga mahesabu yote wawili. Kesho yake tunamuona John akiwa amevalia suruali pale ile kiprofessional kabisa, tai kubwa, shati mikono mirefu. Sara anamwambia sasa kuwa asubiri kwanza akamuagizie walau hata mkate ili anywe chai kabla hajaondoka. John anajibu hapana, siwezi fanya hivyo, maana lazima niwahi kazi, nitakunywa mbele kwa mbele tu. Anamuuliza Sara sasa, vipi, nimependeza? Sara anamjibu wow, you look so good. Tumeona Sara kaenda kwa rafiki yake anamwambia kuwa John amepata kazi, ila tangu aondoke kuanzia apate kazi amekataa mawasiliano kabisa kabisa na yeye. Rafiki yake anaonekana bado hamuamini sana John kabisa, anamwambia sasa tangu apate kazi hajarudi hapo. Unaona John ana maana gani sasa? Huyo mwanaume kashapata kazi, aliyokuwa anaitaka. Sasa anaona kwamba anaweza kuishi bila wewe. Sara hakubaliani na mawazo ya rafiki yake, pia akajibu kuwa huenda John ametingwa sana na mambo mengi sana ya kazi. Sara anaonekana kuwa anamwamini sana John. Mara Sara anaonekana kapata kichefuchefu na anainuka mbio kwenda kutapika. Inakuwa wazi kwamba Sara na rafiki yake kuwa Sara ni mjamzito. Noma sana. Siku nyingine tunamuona Sara anamwambia John kuwa ujauzito wake. John hakubaliani kabisa na swala hilo, na John anamshawishi sana Sara kutoa ujauzito huo. Sara hayuko tayari kabisa na akagoma kutoa ujauzito. John anasema, hebu fikiria, ndio kwanza maisha yanaanza, alafu unataka tuwe na mtoto. Unataka huyo mtoto aishi kwenye maisha gani kama haya? Subiri kwanza nijipate, tuishi kwenye nyumba nzuri na maisha mazuri, ndio tupate huyo mtoto. Sara anagoma na anabembelezwa sana John kuwa atoe ujauzito, hatimaye anakubali. Siku nyingine tunamuona John anamwambia Sara kuwa kazini kwake wamempa apartment na kuwa anatakiwa ahame kwenda kuishi huko. Basi Sara anafurahi sana vibaya mno na kujua kuwa wanaenda wote. Mara mmoja anaelekea kuandaa vitu vyake waondoke, huku akisema basi wacha tujiandae tuondoke. John anamuuliza tuondoke? Sara anajibu ndiyo tuondoke. John anaanza kusema ile apartment ni ya wanasheria tu. Je, wewe ni mwanasheria? Sara anamjibu no. John anauliza tena, umesema sheria? Sara anajibu no, sijasema sheria. Kwa hiyo sasa wewe unaenda huko unafanya nini, kitu gani sasa? Sara ananywea kama protini. John anamwambia kuwa we tulia bana, wacha mimi nihame, mimi nikafanye mambo sawa sawa, baadaye tu tutakuja kuhamia pia, maana mara pengine tukiwa pamoja. John anachukua begi lake na kutoka. Sara anabaki na moyo wake pia umepiga ganzi sana, ukiwa hataki kabisa kuamini kuwa John anakuwa anaondoka mazima. Tunamuona siku nyingine tena John anaenda kwa Sara, kapiga suti kali sana, miwani, kiatu kikali, anaonekana mambo safi yametiki. Tunamuona anampa Sara cheki ya benki. Sara anachukua na kusoma cheki kuona ni cheki ya naira milioni 5 tu. Sara anashangaa sana, maana pesa hizo ni nyingi kweli kweli. Ila John anaonekana yuko serious sana, anakunja nne yake majivuni pale na kuanza kumwambia Sara kuwa anamshukuru sana kwa kuwa naye kwa kipindi chote ambacho pia walikuwa pamoja. Sara anaonekana kama kutokuelewa hivi, anamuuliza unashukuru nini? Tumetoka pamoja miaka zaidi ya 3 hivi tumekaa pamoja. Nimekusaidia, nimekupa kila kitu, nimekuvisha, nimekulipia ada, mpaka pia nimehatarisha maisha yangu ili upate maisha mazuri sana, nikutegemee kuwa utanijali. Sasa unakuja kunifanyia kitu kama hichi, yani unataka kununua utu wote niliokuonesha kwa hii milioni 5 tu yako. Sara ana mahindi kinyama sana, yani anataka kununua mambo aliyomfanyia yote kwa hela hii. Yani unaona yote thamani yake ni hii milioni 5 yako. Sara anachana ile cheki aliyopewa kwa hasira na kumfukuza John aondoke. Tunaona Sara yuko na rafiki yake, anamsimulia yote aliyotokea kati yake na John. Rafiki yake alimwambia pole sana, ila unanikumbusha kuwa nilishawahi kukwambia kwamba juu ya wanaume kwamba wanaume sio watu wa kuaminika hata kidogo. Ila Sara alikuwa anamwamini sana John. Rafiki yake akawa hana namna zaidi ya kumsapoti, maana ndio alikuwa yashawakuta. Sasa Sara anaonekana kulia sana na rafiki yake pia anambembeleza pale. Siku nyingine tena tunamwona Sara akiwa anaanika nguo. Mara ghafla rafiki yake anafika mbio mbio hadi anamshtua. Sara anamuuliza, kulikuwa ni mbona kama mbio mbio hivyo hadi unashtuka? Rafiki yake alimuonesha Sara picha kwenye simu yake, picha zinazoonekana ni za John. Inaonekana kuwa John alikuwa ni anafunga ndoa siku hiyo. Sara alijikuta anatoa kicheko kwa uchungu sana, kisha kicheko hicho kinaambatana na kilio. Sara analia sana na kujiona kwamba kuwa hana bahati. Rafiki yake anamwambia Sara kuwa asilie, maana ndio inatokea sana, hakuna namna nyingine tena kufanya hivyo. Na tunamwona pia kama amekaa mezani kula. Bibi mtu anamuuliza, naona kama una furaha sana au unafurahia chakula cha nyumbani? Jamaa anajibu, hey, home sweet home, nyumbani pazuri siku zote bana, na chakula ni kitamu sana. Bibi anasema, ndio maana mimi niliamua kuwa nitakulia hapa, nitaishi hapa na nitafia hapa hapa. Jamaa anamjibu bibi, kwa nini umezungumzia habari za kufa? Hapa tuko kwenye muda bana wa furaha bwana. Bibi akamjibu, bana mimi nasubiria tu, maana nimesubiri sana kupata vitukuu vyangu, ila wewe na dada yako mmegoma sana kuniletea. Wewe tena hutaki kuoa kabisa. Mimi sasa hivi sina lingine, maana nilitaka zaidi ya kutaka kuona wewe umepata mke wako, umeoa na una watoto wako mwenyewe. Hata nikiwa sipo najua kabisa una mke wako ambaye atakujali, atakuangalia pia. Jamaa anacheka na kujibu kuwa wacha we, kwamba baadaye watazungumzia mambo yote hayo ambayo wanataka kuzungumza. Sawa, watazungumza, ila mimi ninachotaka ni kwamba uoe, uniletee vitu. Najua unaendesha kampuni vizuri na unafanya kila kitu sawa, mimi nataka uoe. Basi jamaa inabidi tu ajilazimishe kucheka. Katika maongezi hayo ndiyo tunajua kuwa jamaa anaitwa Diamond. Bana, siku nyingine tena tunamuona kama Diamond anamuaga bibi yake na kutoka na rafiki yake. Bibi yake anamwambia sawa, ila anamweleza kuwa wakati huu hapo nyumbani wanahitaji house girl mpya, maana waliokuwa naye ameondoka. Diamond anajibu fresh na kwamba afuatilia jinsi ya kupata dada mpya wa kazi, kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tunamwona Diamond anaenda pale kwenye pabu, wanakutana na marafiki zake wawili. Wakati wanazungumza ya kwao yanaendelea, simu ya Diamond iliita na Diamond anaenda kupokea simu. Wakati anaongea na simu, mmoja wa rafiki zake pale mezani anatoa kitu cheupe cha uganga hivi, anatia kwenye kinywaji cha Diamond. Diamond muda wote huo hana habari, yuko zake busy tu pembeni kwenye counter anaongea na simu. Kile kitendo cha kuweka kitu kwenye kinywaji Diamond kinaonwa na mhudumu bana hapo pabu, na kumbe mhudumu mwenyewe ni Sara. Kumbe baada ya kubwaga na John, Sara alikuja kufanya kazi kwenye pabu. Kwa wasiwasi mwingi sana Sara anamtafuta Diamond na kuanza kumwambia kuwa wenzake aliokaa nao hawakuwa watu wazuri sana kwake. Diamond ambaye alikuwa busy sana na simu hamzingatii Sara, anakuwa haelewi kabisa, abaki anamtazama tu na kupuzia. Diamond anainuka na kuanza kurudi pale mezani walipokuwa na rafiki zake na kukaa. Sara anaendelea kumfuata hadi pale na kuanza kumwambia, hao marafiki zako sio watu wazuri, wanataka kukuua, wamekuwekea sumu kwenye glasi ya kinywaji chako. Diamond ndio sasa hivi anaanza kuzingatia rafiki zake wanaruka futi 100 kuwa Sara anaongea upumbavu tu na hawajafanya kitendo kama hicho, na wana mind sana Sara. Sara akawa anasema, haki ya Mungu, nimeona akiweka kitu kwenye glasi yako, na kama wanabisha basi wanywe wao kinywaji hicho kilichomo kwenye hiyo glasi yao. Diamond alitazama rafiki zake na kulinganisha na alichokuwa anaambiwa, alikuwa hataki kabisa kuamini. Anyway, anaamua kumsikiliza Sara na kumwambia rafiki zake basi wanywe kinywaji hicho kilichopo kwenye glasi yake, na kama Sara ni muongo kweli. Oh, sisi hatuwezi kunywa kinywaji hicho chako bana bosi. Diamond anawaambia sasa sisi ni brothers, kunyweni tu. Hata kidogo kunyweni. Rafiki zake wanagoma kabisa kufanya hivyo. Bana Diamond machale akawa amemcheza, basi akawaambia kama huyu bibi anaongea uongo, basi mimi naombeni pigeni kwenye glasi hii, mimi ndo nitaamini dada huyu anazusha. Rafiki yake wakakataa kabisa sana, hatimaye wakaanza kusepa huku wamemind kinoma noma na wamemind sana Sara. Kwa kweli kidogo wampige hadi Diamond akawa anamzuia, basi wakaondoka wakamwacha Diamond na Sara. Hapo ndo Diamond akaona kweli rafiki zake hawakuwa na nia njema sana kabisa. Sara ndiye aliyemuokoa. Hapa tunamuona Diamond kumpa Sara lift hadi nyumbani kwake anapoishi. Diamond anaonekana pia kutaka kutoa kiasi cha fedha kutaka kumpatia Sara, lakini Sara anaonekana kama kukataa hivi. Sara anamwambia Diamond kuwa kwa wakati huo shida yake yeye ni kupata kazi tu mpya, maana hawezi kuendelea kufanya kazi pale pabu tena, maana alikuwa anahofia sana wale jamaa waliotaka kumwekea sumu Diamond watarudi tena kudili naye ko hawatamwacha salama. Yani kama kuna namna nyingine anaweza kumsaidia kupata kazi, naamini atamshukuru sana. Diamond alijibu kuwa angeweza kumsaidia kwenye kampuni yake anayofanya kazi, ila kwa wakati huo kwenye kampuni hakukuwa na nafasi ya kuajili, na kwamba nafasi pekee aliyoweza kumsaidia na anaweza kumsaidia ni house girl nyumbani kwa bibi yake. Sara akajibu, naomba hiyo hiyo, hata hiyo hiyo anaweza kuifanya. Kweli utaiweza? Ndio basi Sara akawa anamsisitiza pia Diamond kwamba asisahau kumsaidia nafasi ya kazi, kwamba anahitaji kazi kwa kweli. Tunamwona Diamond anamchukua Sara na kumpeleka kwa bibi yake kwa ajili ya nafasi house girl. Diamond anamtambulisha Sara kwa bibi yake na kumwambia kwamba amemleta binti huyo nyumbani hapo ili aweze kumsaidia kazi za ndani katika nyumba hiyo. Bibi anaonekana kumfurahia sana Sara na anampenda muonekano wake na jinsi anavyoonekana na kuongea. Bibi anamwambia Sara kuwa ajisikie kwamba yuko nyumbani na kuwa anamkaribisha sana. Anamwambia pia usijisikie kama mfanyakazi humu ndani, ukiwa na shida yoyote ile pale wewe ongea, mimi nafanya kazi zako vizuri tu na kuwa huru. Sara anaonekana kwamba kufurahi sana kwa ukarimu wa bibi. Sasa Tunaona baadaye Sara ashapika chakula, bibi yupo mezani anakula. Bibi anamwambia Sara kuwa akae mezani ili waweze kula chakula pamoja. Sara anasema kwamba hapana bibi, mimi nina kazi nyingine jikoni. Bibi anasisitiza no no, wewe kaa chini ule pamoja na mimi hapa. Sara inabidi pia akubali, anasema sawa, wacha nikachukue chakula changu jikoni. Basi Sara anaenda kuchukua chakula jikoni na kurudi mezani ili kula pamoja na bibi yake. Bibi anaonekana kwamba anataka kufahamu historia ya Sara na anamwambia hebu naomba nielekeze kwa ufupi kuhusu wewe. Sara anasema mimi sina historia ndefu sana bibi, ni binti mdogo ambaye napambana kwenye maisha yangu ili niweze kusave. Bibi anauliza vipi kuhusu wazazi wako? Sara anajibu kuwa baba yake alishafariki, lakini mama yake yupo kijijini kwao anaishi huko, na pia ana kaka yake ambaye ni mkulima huko kijijini. Bibi anampa pole sana Sara kwa kumpoteza baba yake na anamwambia Sara juu ya Diamond kuwa wazazi wote wa Diamond pia walikuwa wamefariki, kwamba Diamond alikuwa amebaki na yeye tu bibi yake pamoja na mdogo wake wa kike. Sara anaonekana kuguswa sana baada ya kufahamu hivyo, anampa pole sana bibi. Bibi alimuuliza Sara zaidi, vipi kuhusiana na plani zako za baadaye? Je, unahitaji kujiendeleza kielimu au una mpango wa kufungua biashara ama una plani ya kitu gani? Sara anamjibu, mimi kwa sasa hivi mpango wangu sio kufanya biashara. Mimi natamani sana kwa sasa hivi niweze kurudi chuo kusoma, maana niliishia mwaka wa pili tu chuoni. Bibi alimtazama Sara na kuonekana kwamba kumuelewa sana binti huyu. Sasa hapa tunamuona Sara yuko jikoni na anaosha vyombo. Diamond anaingia jikoni, anakuwa akimtazama Sara jinsi anavyoosha vyombo. Mara Sara anageuka na kumuona Diamond anashtuka hadi glasi aliyokuwa ameishika mkononi inaanguka na kupasuka. Anainama kuiokota na anajikuta kwamba Diamond anamwahi kumuinua. Oh, sorry Sara, samahani kwa kukushtua. Anatazama kiganja cha Sara na kuona kuwa amejikata kidole. Tunamwona Diamond akiwa anafunga kidonda cha Sara, anaonekana kwamba anataka kuendelea kufanya kazi zake. Diamond anamwambia kwamba hapana, hakuna haja ya kuwahi kufanya kazi tena kwa siku hiyo, kwamba apumzike yeye atamalizia zilizobaki siku hiyo. Basi wanaendelea kuongea kidogo tu. Sara anampa pole Diamond kwa kuondokewa na wazazi wake. Baada ya kupokea pole Sara, Diamond anakaa pembeni ya Sara na wanaendelea kuongea zaidi. Na Diamond anamwambia Sara pole sana kwa kuondokea pia na baba yake. Sara anauliza alikwambia bibi nini? Diamond anajibu yeah, bibi amesema kuwa alikuwa ameongea na wewe mambo mengi sana ukiwa unakula. Diamond anaendelea kusema kwamba bibi kuwa alinisimulia kila kitu tangu wazazi wangu waondoke. Miaka hiyo bibi wangu amekuwa ni kama mzazi wangu, rafiki yangu, ni kama best friend wangu pia. Tunaelewana sana na tunaongea vitu vingi sana, tunazungumza kila kitu. Sara alimwambia Diamond, natamani sana na mimi ningekuwa na niko karibu na mama yangu kama ambavyo wewe uko karibu na bibi yako. Diamond anahoji, kwa nini hauko karibu na mama yako? Sara anamjibu kuwa ni simulizi ndefu sana, hataki hata kuizungumzia wakati huo. Diamond anamuelewa. Diamond anamwambia Sara kuwa kuanzia wakati huo wawe huru kumwambia kitu chochote kile pale. Sara, mimi niko tayari kufanyia chochote kile ukiwa na shida ama swala lolote ile pale. Okay, wanaonekana wakitazamana, inaonekana kwamba hisia zinajengeka pia baina yao. Kwa utaratibu wanajikuta wakisogeza vichwa vyao karibu wakitaka kubusiana, ila kabla hawajabusiana Sara anastuka na kubaini kuwa anachotaka kukifanya sio sahihi, basi anaacha kutaka kumbusu bosi wake. Anafanikiwa pia kushinda hilo jaribu na anainuka na kutoka mahala ambapo kamwacha Diamond peke yake mahali hapo. Siku nyingine tunamuona Diamond amesimama kwenye ngazi akimsubiri Sara. Sara anaonekana kasita anapomuona Diamond toka lile jaribu la kutaka kubusiana. Sara anakuwa akimkwepa Diamond. Diamond anamuuliza Sara, mbona kama unapenda sana kunikwepa? Sara anajibu no no, hapana. Diamond anamwambia Sara ana kitu kwa ajili yake na anamuonesha karatasi alizoshika mkononi. Sara anasogea karibu na kuchukua hizo karatasi na kuzisoma. Sara anasoma na kuona kwamba zinaonesha Diamond amemlipia ada. Sara anafurahi sana, wow, umenilipia ada? Diamond anajibu yeah, nimekulipia ada ili urudi kujiendeleza zaidi ya masomo yako. Sara baada ya kusikia hivyo anamfuata Diamond na kumkumbatia kwa furaha sana. Kuna namna kama hisia zinataka kuingia baina yao, maana akili zimemrejea Sara na anastuka na kumuangalia bosi wake na kusema kwamba oh bosi, wacha niwahi jikoni, nina kazi nyingine tena za kufanya. Haraka haraka Sara kutoka hapo na basi tunamuona Diamond anampokea dada yake ambaye anaitwa Oliver ambaye anatokea ugaibuni na ndio anarejea nyumbani. Anapotokea kwa bashasha pale, Sara anafika hapo na kuchukua mizigo ya Oliver na kupeleka ndani.
Tunamwona Oliver na Diamond wamekaa wanapiga story. Oliver anamwambia kaka yake kuwa amepata mchumba. Kaka yake anasema kama umepata mchumba okay, basi siku moja mwambie aje hapa nyumbani apate dina pamoja. Oliver anajibu poa poa. Yeah. Tunamwona siku nyingine Diamond yupo pale sebleni anamchungulia Sara ambaye yuko busy sana ndani nyumbani akiendelea pia na kazi zake. Kila sehemu ambayo Sara anakatiza Diamond anaonekana yuko busy sana kumchungulia kila sehemu ambayo anaenda. Oliver anatokea na anamshtua. We unafanya nini? Usiniambie unamtazama huyu house girl mpya hapa. Usiniambie umemuelewa. Dada yake anamcheka. Bana Diamond anajibalaguza, dada yake anaendelea. Usikwepe swali langu na kuuliza, mbona kama unamwangalia sana huyu mtoto, umemuelewa nini? Diamond anajibu, dada yake anamwendelea kusema, mimi mwenyewe nimemuelewa sana jinsi anavyomtreat bibi yetu, jinsi ambavyo anamheshimu, jinsi ambavyo mchapakazi anayejua kufanya kazi yake. Diamond anasikia hivyo anasema kwamba ala, kumbe huyu hata wewe umemuelewa eh? Oliver alimjibu ndio. Mara mlango unagongwa, Oliver anaenda kufungua, naona kuwa ni mgeni wake. Anafurahi sana kumkumbatia, naye mgeni anamtambulisha John kwa Diamond kuwa yeye ndiye mchumba wake aliyekuwa amemwambia hapo awali, ila kumbe Diamond na John walikuwa wanafahamiana tayari. Baada ya hapo tunaona ambapo Sara akiwa anahudumia mezani hapo anamuona John, ila anamkaushia tu kama vile hajawahi kuonana kabisa sana. John anaonekana kuwa na wasiwasi kichwani kwake juu ya uwepo wa Sara kwenye nyumba hiyo. John anaonekana kwamba anapatwa na wenge sana, anaona kwamba muda wote macho yake yanakuwa kama yanafuatiliwa sana anapokuwepo Sara. Oliver akamshtukia na kumuoji, vipi John? Akaitikia haraka, hamna kitu. Baadaye kidogo tunamwona John anaenda jikoni ambako Sara yuko na anaanza kuziaki vyakula vyao. Vyakula vyako ni vitamu sana kama ulivyokuwa awali na nimekumisi sana pia. Sara kusikia kamisiwa anajibu, wala sishangai kwa hilo, maana una kichwa cha kubadilika badilika, leo unataka huyu ila kesho unataka yule lile lile. Hivi wewe si nimeona kama picha kuwa umeoa? Vipi, nini kimekutoa kwa huyo mkeo? John akajibu kama kawaida yangu, business movie, akimaanisha kuwa kazi yake chafu ilikuwa inaendelea, na anamwambia Sara kuwa ameachana na mwanamke huyo na kwamba kwa sasa hivi kazi yake ni kuwa tu na wanawake wenye pesa ili mambo yake yatiki, ila hanaga mapenzi ya kihivyo na wao, kwamba yeye lengo lake ni kuwaragai wanawake wenye uwezo na wanaotoka katika familia za kitajiri, ushawishi, na kwamba Olivia. Sara anasema, John, umekuwa mtu wa aina gani? Yaani naona kama umezidi kuwa mtu mwenye roho mbaya sana kuliko hata mara ya mwisho tulivyotengana. Naona kama unazidi kubuu kwenye tabia zako za uragai. Sara alimchukia sana na kumwambia, kwa hiyo ndio maana umeanzisha mahusiano na Olivia. Bana, mwanaume gani wewe? Yaani unataka pesa tu. John anajibu, sikiliza Sara, mimi nimeonja ladha ya umaskini na siwezi kurudi tena huko nilikotoka. Sara anasema siwezi kuruhusu umtendee hivyo Olivia. John anajibu kwa kujiamini sana, ninachojua mimi huwezi kumwambia Olivia wala kaka yake chochote kile, kwa maana ukifanya hivyo tu mimi nitasambaza picha zako za utupu tulizopiga pindi tuko pamoja, na kuchukua simu yake na kumuonyesha picha hizo hapo. Sara alishangaa sana na akashtuka sana, maana pia hakujuapo uwepo wa picha hizo. Lengo la John lilikuwa ni kufanya Sara kuona hivyo. Sara anaonekana kama kuchanganyikiwa na kunywea na kuona kabisa kama ana la kufanya. Bana, tunaona wakati mwingine pia John anafika kwa kina Olivia, anamkuta Sara yuko zake nje hapo anafanya fanya usafi, anaangalia, alafu anamuulizia Olivia yuko wapi? Sara anajibu Olivia yuko. John anatazama huku na huko na kuona kuwa hakuna mtu anayemtazama. Anamfuata Sara alipo na kumnyatia, kisha anamtekenya kiunoni. Sara anastuka kisha anamhofia. Vipi wewe, umekuwa chizi eh? Unanishika mimi, unanijua wewe? John ana mind kweli kweli. Akawa amekasirika Sara, ila anamuacha na kuelekea kwenye mlango na kuingia ndani nyumbani na kumfuata Olivia. Tunamuona Sara anaenda kwa yule rafiki yake, anamsimulia kila kitu kuhusiana na John, jinsi anavyokutana naye kwa kina Diamond na jinsi anavyomtishia na picha za utupu. Rafiki yake alimwambia Sara kuwa ni vyema sana kama Atamwambia Diamond ukweli juu ya John bado mapema sana. Sara anasema kuwa hawezi kumwambia Diamond kuhusiana na historia yake kwa maana ni mapema sana na kumweleza maisha yake ya awali, hasa akizingatia pia hakuwa akijivunia historia yake hapo kabla. Rafiki yake anamwambia kuwa ni vyema sana kama akimwambia, maana hakuna shida yoyote ile pale, sababu Diamond ni bosi wake, hivyo uhusiano wao person ni wa kazi tu zaidi. Sara kacheka na kusikia hivyo rafiki yake alipomtazama anahisi kwamba huenda kuna kitu cha kimahusiano kinaendelea kati ya kwake yeye na Diamond. Sara alimwambia we usiniambie umeanzia kitu na Diamond. Sara alimjibu kidogo tu, kuna muda ilikuwa kidogo tu tubusiane, ila hatukuvuka zaidi ya hapo. Basi rafiki yake anaonekana kufurahia sana hilo na anamkimbilia alipokaa na ili apate ubuyu zaidi jinsi walivyonusurika kubusiana. Tunaona Diamond anarudi nyumbani na kumkuta bibi yake yuko nyumbani, anamsalimia na anamuulizia vipi Sara yuko wapi? Bibi yake anamwambia kuwa Sara yuko ndani amepumzika maana hajisikii vizuri. Basi Diamond anaenda hadi kwenye chumba alicho Sara na anamjulia hali na anamuuliza vipi, naweza kukuandalia nini ujisikie vizuri? Sara anaomba aandaliwe chai na Diamond kweli anamwandalia chai na kumpelekea hapo chumbani. Sara anakunywa na chai vizuri na kupumzika. Diamond anamuuliza una tatizo gani? Sara anamjibu hakuna lingine analolihitaji ila labda kama ataweza kubakia hapa hapa asiondoke. Diamond akaona kama kapata chance hapo hapo, yani mtoto mwenyewe anataka abakie hapo hapo asiondoke bana. Basi Sara akalala. Diamond anapoona Sara amelala, na yeye pia akapanda kwenye kitanda hicho hicho na kulala pia. Wakati wamelala wote kitanda kimoja, baadaye Sara akaamka na kushtuka kuona kuwa Diamond alikuwa amelala pamoja na yeye hapo kitandani, ila anabakia akimtazama na kuna namna fulani hivi anakuwa anamtazama kihisia na anamtabasamia hivi, unajua zile pale. Kumbe Diamond alikuwa ameshamuona na anaongea bila kufungua macho, najua unanitazama. Sara akastuka kusikia hivyo, akabakia kusema sorry sorry sorry. Diamond aliinuka na kumtoa wasiwasi, no no, hakuna haja ya kuwa story, it is okay. Na mara Diamond anaanza kumsedusi Sara tena, hatimaye anambusu kwenye paji la uso lake. Baada ya kumkisi Sara akawa kama anazuga hivi, unajua utachelewa kazini, inabidi tu uhakikishe kwamba unawahi kazini. Diamond alimjibu hapana, leo siendi kazini, nipo hapa nyumbani kwa ajili yako, nahitaji muda mwingi sana. Sara alijikuta akimwambia Diamond kuwa kwa sasa hivi hayuko tayari kuwa na kwenye mahusiano ya kimapenzi, sababu anajiona kuwa yeye ni mwanamke ambaye anaga bahati anapokuwa suala la mahusiano. Diamond alimuomba sana Sara ampe mkono yake, na Sara aliweka mikono yake mkononi mwa Diamond, kisha jamaa anaanza kumwambia, sijui huko nyuma umewahi kuwa na mahusiano na nani hadi akakufanya ujione kama hauna bahati kwenye mahusiano. Mimi ninachotaka, ninachoomba unipe nafasi ya kuwa na wewe tu, nikuoneshe jinsi gani ambavyo naweza kukujali. Sara anakosa majibu ya kusema, yani anakuwa kama amelainika kama mkate ulivyochova kwenye chai. Sara anabaki akimtazama Diamond jinsi anavyombembeleza, anabaki kuwa analegea legea tu pale, kuwa mpole sana. Tunamwona Diamond anaenda jikoni na kumkuta Sara akiwa anafanya kazi za jikoni, anamwambia please don't work. Diamond anakuwa akimsaidia Sara huku kila Sara anachotaka akifanya Diamond anakiwahi na kufanya yeye. Yani Diamond alikuwa anamtreat Sara kama malkia, inaonekana kama alitaka kumfanya Sara ajione kuwa na bahati ya kupendwa na pia. Na kwa jinsi wanavyotazamana ni wazi kabisa mtu anaweza kuona kuwa kuna kitu baina yao kihisia zaidi kati ya ulimwengu wao na wa kimapenzi. Basi Diamond anakuwa na anamsaidia Sara kufanya usafi huku Sara anamtazama na wanatazamana kihisia hadi Diamond anajikuta akitaka kuangusha vyombo jikoni hapo. Siku nyingine tunamuona Sara anatoka kuoga na anataka kuvaa, mara mlango wa nyumba unagonga. Kabla Sara hajaitikia vizuri, jamaa Diamond anaingia. Sara anajificha kwa bana bado hayuko comfortable kidogo. Diamond anaingia na mfuko na kumpa Sara na kumwambia kuwa amemletea nguo maana wanataka kutoka jioni siku hiyo. Sara anapokea nguo hizo. Sara anaonekana amevalia zile nguo aziletewa na Diamond na anaonekana amependeza kweli kweli, anaonekana ni bonge moja la peace, anavutia kiukweli kweli. Diamond anabaki kumtazama na kumuona wow. John anaonekana kuchukua simu ya Olivia na kuiba contact za Sara kutoka kwenye simu ya Olivia. Tunaona Olivia Anarejea sebleni hapo alipo John akiwa na Juice na Olivia anaonekana kama kutoshtukia chochote kile alichofanya John. Olivia anakaa chini na John wanakuwa wanaongea. Mara wanamuona Diamond na Sara wakiwa wanatoka na wanaona jinsi Sara alivyopendeza. Diamond na Sara wanaaga kuwa wanatoka. Tunakuja kuonyeshwa pia John yuko na Sara, inaonekana alimpigia baada ya kuiba mawasiliano yake toka kwenye simu ya Olivia. Yaani John hata haeleweki kabisa anafuata nini kwa Sara, ila anaendelea kumsisitiza kwamba kumsii na anamuhitaji Sara kumjibu. Anamjibu, imagine maisha yale tulioishi, kila kitu nilifanya kwa ajili yako, kuna wakati mpaka nilitayarisha maisha yangu kwa ajili yako, lakini hukujali hilo, ulichukua akiba yangu ambayo pia nilipata kwa kuuza shamba la marehemu baba yangu na kukulipia ada, sehemu ya ada yako, lakini umesoma mpaka umefikia hapo ulipofika na bado ukanikatili, na sasa hivi unarudi tena unataka tena wakati uko na Olivia, yani wewe hujiistukii wewe. John anaonekana analazimisha hoja zake zieleweke kwa Sara. Sara anaanza kusema kwamba hatuwezi kuwa pamoja. John analazimisha sana hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu Diamond. Sara anajibu no, hii ya haihusiani na Diamond, hii ni juu ya mimi na wewe, historia yetu. Hatuwezi kuwa pamoja baada ya ulionitendea. Siwezi kurudia makosa ya nyuma niliyokosea mwanzo. Siwezi kuruhusu makosa yajirudie tena kwa mara nyingine tena. Sara anaondoka zake na kumwacha John kamaindi sana. Baada ya Sara kuondoka, John anaonekana pia kupiga simu kwa mtu na kuongea naye. Nataka zile picha za utupu za Sara zitume kwa yule mchizi yule aitwaye Diamond leo leo. Yani hata hasira, yani kwa hasira John alikuwa anataka kumharibia Diamond. Akilini mwake aliona kama Sara kumwaga mboga hivyo, yeye sasa anamwaga ugali. Tunamwona Diamond kapokea zile picha za utupu za Sara. Diamond anastuka sana. Yani Sara binti ambaye pia ametokea kumpenda na kumwamini, yumo kwenye picha kazi kama zile. Diamond ana mahindi kinoma noma. Sara akiwa hana hili wala lile, anamuona Diamond karudi nyumbani akiwa full minuno, acheki na mtu, hataki salamu wala nini. Diamond anapitiliza moja kwa moja hadi chumbani kwake, anajifungia mlango. Sara haelewi, anabaki kujiuliza maswali, anajiuliza nimemkosea nini hadi hataki hata kwa salamu na yeye. Tunamwona Sara anamtafuta Diamond kumwomba msamaha na Diamond haongei kitu, anabaki tu kutazama Sara, kwani nimekufanyia nini? Kitu gani? Nimekukosea kitu gani mimi? Umebadilika hivi? Diamond hajibu, anafunga tu mlango wa chumba chake. Tunamwomba Sara akijaribu kumkumbusha Diamond kuwa alipoomba nafasi ya kuwa pamoja, Diamond aliahidi kuwa anamtreat vyema. Kuwa pamoja unaahidi kuwa utamtreat vyema, ulimwambia utamtreat better, utanionyesha upendo na kunijali. Mbona kama sasa hivi umebadilika sana, unanifanyia hivi? Muda wote Diamond alimuona Sara kuwa ni mwanamke ambaye hana maadili, pengine pia anajiuza. Kama sikutegemea kama mtu mstaarabu kama wewe unavyoonekana unaweza kuwa mtu wa aina ya nyuma ya pazia. Sasa Sara alimuonekana kuto kumuelewa Diamond. Anamwambia unajifanya hujui wewe mwenyewe ulichokifanya. Diamond anamuonesha Sara picha zile za uchafu alizotumiwa. Anajikuta akikosa maneno ya kuongea. Diamond anamwambia huna hata cha kujitetea, tazama wewe kweli kupiga picha kama hizi kweli umekosa hata haya. Kila saa Sara akitaka kujieleza, Diamond pia hampi nafasi na kufanya hivyo. Kila akitaka kujitetea, Diamond hataki kusikia na anatoka nje na kumwacha Sara yuko hapo hapo. Sasa tunamuona Sara anamfuata Diamond hadi chumbani kwake ili kutaka kumwomba msamaha. Okay, kila Sara akitaka kujieleza Diamond hampi nafasi. Yaani Sara anakuja juu na kusema kuwa kama Diamond ataendelea hivyo basi ataondoka. Diamond hajali wala nini kwa Sara, ataondoka. Basi Sara anajibu okay, kama mimi ndio hivyo basi. Sara anatoka chumbani kwa Diamond na kwenda chumbani kwake ili kukusanya nguo zake ili aweze kuondoka. Sara anapofika kwake anamkuta John. John tayari yupo hapo amejilaza kitandani, na John anapomuona Sara anaanza kumziaki, anamwambia da, hiki kitanda kinanikumbusha enzi zile, huku akionyesha mikao mbalimbali ya faragha. Sara anamuuliza John, wewe mbona kama umezidi kunifuatilia, kwa nini unataka nini kwangu? John anajibu kuwa bado nakupenda na kwamba nataka kuwa na yeye, kuwa amemisi sana na anamfuata ili kumshikashika. Diamond anaonekana pia akikomaa kufanya kazi za nyumbani kwa bibi yake yeye mwenyewe. Anaonekana pia akipiga deki sebleni. Bibi anauliza vipi, mbona kama una deki wewe? Sara yuko wapi? Mbona kama hata nikimpigia simu zangu apokei, kuna nini shida? Diamond anamjibu bibi.
Bibi yake anaendelea, mimi sitaki kujua nini kinaendelea baina yenu, sijui mmegombana nini, ila mimi nachotaka ni Sara arudi kwenye nyumba yangu hii mapema sana. Diamond anajitetea, bibi utapata house girl mwingine tena, yule Sara ana mambo ya ajabu sana. Bibi anajibu hapana, hapana, mimi sihitaji mtu mwingine zaidi, namhitaji Sara hadi harudi hapa ndani. Tunamwona Diamond pia anamwandalia bibi chakula. Bibi anatazama na anamjibu kwamba kwani Sara yuko wapi jamaa? Mpaka Sara yuko wapi jamani, mpaka unaandaa vitu hivi? Diamond haelewi kabisa. Bibi anasisitiza, mimi hiki chakula siwezi kula jamani, hebu mrejeshe Sara jamani, ili niwe nakula vitu vinavyoeleweka. Diamond anamuomba bibi ile ale chakula chake, akisisitiza kuwa ni kizuri sana tu, amekiandaa vizuri. Bibi anagoma na anasema kwamba hawezi kula hicho chakula, kwamba anataka Sara arudi humo ndani, na bibi hali hicho chakula anachoandaliwa. Tunamwona Diamond pia ameamua kumfuata Sara. Sara anapomuona Diamond anamtazama kwa hasira sana na kumuuliza umefuata nini sana? Diamond anamwambia Sara kuwa anamuomba arudi kwa bibi yake. Diamond anajishusha kabisa, ila Sara anakaza na anagoma kabisa, anasema hawezi kurudi kufanya kazi kwa kina Diamond. Anageuza zake na kurudi ndani kwake. Ebana, bibi yake wa Diamond anaonekana kuwa anaumwa sana, yuko hoi kitandani, amegoma kunywa dawa. Diamond anamwambia kwamba bibi, kunywa dawa basi. Bibi anagoma kabisa, anasema kuwa atakunywa hizo dawa siku Sara ataporudi hapo ndani. Diamond anamwambia bibi yake kuwa anaenda hadi kwa Sara, lakini Sara anagoma kurudi kwa bibi yake, anasema hapana, nenda tena mpaka akubali. Diamond anarudi tena kwa Sara ili kumconvince arudi kwa bibi yake. Sara anajibu hapana, kwa kweli sitafika, sitaki kuja. Diamond anaanza kumwambia kuwa sasa babu kubwa anamhitaji arudi kwa bibi yake. Baada ya kusikia juu ya bibi yake, Sara akajibu Diamond, okay, nitakuja, nitarudi kwenu. Anasema kuwa narudi sio kwa ajili yako wewe, narudi kwa ajili ya bibi yake. Tunamwona Sara anarudi tena kwa kina Diamond na kama kawaida Diamond anamshukuru sana Sara kwa kurudi. Sara anasisitiza kuwa amerudi kwa ajili ya bibi yake na sio kwa Diamond. Diamond anasema bado anamshukuru sana kwa yote, anamwambia Sara kuwa anaomba waongee, ila Sara anajibu kabla hatujaongea kuna kitu muhimu sana nataka nikuoneshe. Sara anachukua simu yake na kumuonesha kitu Diamond. Anaonekana John yuko nje pamoja na Diamond na Oliver anapiga wine pale kusifia sifia sana wine hiyo kuwa ni nzuri. Jinsi Diamond na Oliver wanamtazama John, ni wazi John wana hasira naye, wana mzi yake tu kama ni watu wanaomjua jambo fulani hivi ambalo John hajui kama wanajua. Diamond anamuuliza John, John umependa wine eh? John anajibu yeah, mimi ni tamu sana eh. Yani ni tamu. Diamond na Oliver wanamtazama tu. Diamond akaendelea kumwambia vipi kama nikikwambia kuwa kwenye hiyo wine kuna sumu? John anastuka na kusikia kauli kama hiyo. Anasema nini? Diamond anajibu nimeweka sumu. John anastuka sana, anaongea kitu gani? Unaongea kitu gani? Hebu acha maneno kama hayo, hebu acheni masiara. Olivia anainuka na kusogea karibu na John na kumwambia wine hiyo haina sumu, na kama light kama angetaka kumuua basi ningechukua kisu na kumchoma chini ya koromeo lako hiyo mara moja kwa kile ambacho umekifanya. John anakuwa haelewi nini kinaendelea jamani. Diamond ananyanyuka na kuchukua simu yake na kuiweka juu ya chupa za wine alizokuwa anakunywa na kusisitiza. Kumbe ile siku ambayo John alienda nyumbani kwa Sara alirekodiwa na Sara, na katika klipu ya sauti iliyorekodiwa John alisikika akisema Olivia na Diamond wana urithi mkubwa sana, mimi na wewe inabidi tuwe team ili tuweze kuragai na kuchukua mali zao, na baada ya hapo tuondoke zetu kuishi ughaibuni. Pia John anamuuliza Sara, ulishawahi kulala na Diamond? Sara anajibu kuwa hilo halinihusu. John anasisitiza kutaka kujua, no, wewe niambie unalala naye Sara kamua. John anamwambia safi, good. Sasa fanya vyovyote vile uwezavyo ili ulale na Diamond. Ukilala naye utapata ujauzito tu, basi tutaenda mahakamani na kufungua kesi kuwa amekubaka, na baada ya hapo tutasambaza pia kwenye mitandao yote ya kijamii. Unaonaje kichwa cha habari hapo, tajiri abaka na kumpa mimba house girl nyumbani kwao? Unaonaje hiyo? Hiyo caption zitakuwa, hizo caption zitakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa akishaipata hiyo tu tutataka atulipe kiasi kikubwa sana cha fedha. Hiyo pesa itakayokulipa tutaitumia kuhama na kwenda nje ya nchi na kuanza maisha mapya.
Kabisa. Sasa kumbe Diamond anaongea maneno yote yale, Sara alikuwa anamrekodi bwana. Yaani John hakuwa hajui. Basi tunarudi kwa John, tunaona pia tunarudishwa pia kwa John, tunaona pia akisikilizishwa maneno yake. Diamond na Olivia wamekuja juu sana, naye John amenywea kama kamwagiwa maji. Olivia kwa hasira akaanza kumwambia, nilikupenda sana, nilizani kuwa wewe ni mwanaume utakayenifaa na kujua tutaanza maisha, lakini kumbe ni tapeli. John anasogea kwa ukaribu kwa Olivia kumwomba msamaha na Olivia anamwasha bonge moja la kofi. Mara kidogo tu Sara anafika hapo na John anaanza kumwambia kwa hasira, yani Sara umenisaliti, Sara umenisaliti mimi kweli. Diamond anashangaa sana kuwa amesalitiwa, kwamba yani inathibitisha kabisa alikuwa na nia ovu. John ananyanyua mkono na kutaka kumfuata Sara ili amlalue makofi. Ile Diamond anamuwai na kumdaka kumzuia na kumwambia usisubutu kumgusa Sara, usisubutu kumgusa Sara, utadili na mimi na mimi nitakunyoosha. John anafanya namna ya kujinasua na kutoka nduki mbio anakimbia. Mwishoni Sara anakumbatiwa na Olivia. Anamshukuru sana kwa kile ambacho kinafaa alichofanya kumexpose John na njama zake akiragai. Olivia zen anatoka zake na kwenda zake juu gorofani. Diamond pia anamshukuru sana Sara kwa kumexpose John. Pia anamwomba msamaha na kumpa nafasi wakati pale mwanzoni alipotaka kumwambia juu ya John, Sara amemsamehe na amwambie it is okay, naelewa jinsi ambavyo ulikuwa unajisikia baada ya kuona zile picha za video za utupu. Diamond anamwomba Sara nafasi nyingine tena waanze upya pale walipoishia kwenye mahusiano wao, na Sara anakubali na kumkumbatia tena. Wakati wanakumbatiana, kumbe bibi Olivia yuko juu, wanawatazama tu, anaonekana amefurahi sana. Then Diamond anatangaza rasmi kuwa anataka kumchumbia Sara na karibia wote wafunge ndoa, na huo ndo unakuwa mwisho wa filamu hii inaitwayo When a Woman Loves. Sasa nakukaribisha kuendelea kulike, kucomment pale kwenye YouTube yangu. Mimi naitwa Tajiwidi, nikwambie ciao till next time. You know what?